Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa, maana Mungu yuko mahali hapa. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa, yani kila mara, yani kila wiki nikifanya biashara nikipata hata kama ni 40,000, 50,000 zote zitaishia hospitali. Nikawa nimekuja kwenye maombi, yani nikawa nahudhuria maombi mahali hapa kuanzia ile Januari. Namshukuru Mungu maana nilikuwa yani kwangu ni dawa zimejaa, yani mpaka watoto wananiuliza, mama, mbona wewe kila siku ni mtu wa kutumia madawa? Nikamwambia yani mimi sijui hata ni kifungo gani kinachonitesa, lakini najua kwa Yesu kuna uponyaji.
Amen.
Nikawa nakuja mahali hapa kwenye yale maombi ya mfungo wa kuingia mwaka 2021, nikahudhuria ile maombi ya siku 21 na mimi nikafunga. Ninamshukuru Mungu. Sasa hivi mimi nimepona na situmii tena dawa, nimekuwa mzima.
Hebu mshangilie Yesu kwa uponyaji. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru, nimekuja mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wa kiume aliyenipa.
Hebu Yesu ashangiliwe tena. Nani kakupa huyo mtoto?
Ni Bwana Yesu.
Basi sio wako wako, mlete. Aha. Aha, endelea.
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9. Nilikuja nikakaa pale nyuma. Lakini nikawa yani sina uhakika kwamba nataka ni mtoto mwingine au sitaki. Nikaja nikakaa pale nikamwambia Mungu, ninaomba kama unataka niwe na mtoto unipe, na kama hutaki pia usinipe. Kweli nilikuja kupata ujauzito na kuja kujua baada ya miezi 3 kwamba mimi ni mjamzito. Na baada ya hapo nikajua Mungu amenijibu kwa sababu nilishikilia sadaka, nikaomba nikamwambia Mungu utakaponipa kama unataka niwe naye, naomba awe wa kiume. Kwa hiyo nikatoa ile sadaka hapa madhabahuni. Nikaendelea kumuomba Mungu, nikaendelea kuja hapa na kuendelea kutoa sadaka. Ninashukuru kwa sababu madhabahu hii ya Mungu aliye hai amenitendea.
Hebu mshangilie Yesu.
Amenipa mtoto wangu wa kiume, nina watoto wa kike 4 na huyu wa kiume 5.
Na ombi lako lilikuwa ni mtoto wa kiume.
Ya, lilikuwa ni mtoto wa kiume na amenipa. Ninamshukuru Mungu sana, ninambariki Mungu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Osiligi. Maana yake ni Tumaini.
Tumaini.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uzao. Tumaini ametoka kwako, huyu ni thawabu kutoka kwako. Tunamweka wakfu, tunambariki. Tumaini, nenda ukakue, ukakue bila magonjwa. Nenda ukawe msomi ampendaye Bwana. Nenda ukawe tajiri ampendaye Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Pamoja na hayo, nina mengi sana Mungu alionitendea. Ninamwambia tu Mungu ninakushukuru.
Amen.
Ninamwambia Mungu asante kwa sababu madhabahu hii imetenda mengi. Nikianza kuhadithia hapa ni mengi sana. Mungu ametupitisha hata katika mwaka huu. Nilikuwa nina mgonjwa, mama yangu ni mgonjwa, lakini katika madhabahu hii niliinuliwa kwa maombi, nilipata nguvu kwa kweli ya kimwili na kiroho, niliweza kusimama. Ninashukuru sana Mungu, na Mungu aendelee kutenda na hata kwa wengine. Amen.
Hebu mshangilie Yesu tafadhali. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ametenda mambo mengi.
Mrudishe kwa mama yake tu.
Ametenda mambo mengi makubwa juu ya maisha yangu. Kwanza nilipofika katika madhabahu hii nilikuwa complete flat. Yaani nikimaanisha kwamba hata nauli ya kufika mahali hapa ilikuwa kwangu ni ngumu. Lakini Mungu aliye hai wa madhabahu hii ameonekana juu ya maisha yangu. Kwanza ameonekana kwenye kibali cha kazi na kwenye kampuni yangu.
Thank you.
Nakumbuka nilifika hapa mwezi wa 8, kulikuwa kuna mkesha uliokuwa mwezi wa 8 mwaka huu. Nakumbuka nilifika hapa siku ya kwanza, ya pili, mtumishi alinionekania. Kwa kweli kuanzia hapo nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu.
Wow.
Siwezi kusema jinsi Mungu alinitendea. Kwanza nilikuwa nakuja na nauli, sasa Mungu amenipa usafiri.
Hebu mshangilie Yesu aliyekuwa hana hata nauli, sasa ana usafiri.
Haleluya.
Amen.
Cha pili, Amenipa kibali cha kutumika kwenye kazi zake. Na cha tatu, ninamshukuru kwa kunirudishia kibali changu cha kutumika kwa watoto yatima na wajane.
Wow, mshangilie Yesu. Mshangilie tena Yesu. Thank you.
Ninamshukuru Mungu, ni mengi aliyonitendea. Ninarudisha sifa na utukufu kwake Mungu aliyetenda juu ya maisha yangu.
Na sisi tunaungana na wewe kumtukuza mzee wa siku kwa makofi ya juu. Thank you. Karibu.
Shalom. Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa madhabahu iliyo sahihi na kuniinulia mtumishi aliye sahihi kwangu.
Amen.
Nilikuja hapa mwaka juzi 2019 nikiwa chuo. Nilikuwa naumwa na mguu. Mguu wangu wa kulia unanibana kuanzia hapa juu nashindwa kutembea. Lakini wenzangu wakishatoka darasani naweza kutembea kidogo hata tukazurura, lakini muda wa shuleni siwezi kabisa. Nikaja kwenye hii madhabahu, mtumishi wa Mungu akaniombea, akaniwekea mkono, nimepona kabisa mpaka leo sijawahi kuumwa tena.
Hebu mshangilie Yesu anayeponyesha watu wake tafadhali. Yesu ashangiliwe tena kwa uponyaji. Thank you.
Pia shuhuda yangu ya pili nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 5. Nilikuwa nimepotelewa na madaftari yangu yote ambayo nilikuwa nimeandika notes zangu za chuo. Nikawa nasoma kwenye simu, afu mtihani nao ulikuwa unakaribia. Simu nao ikaja ikaibiwa. Nikawa nimebaki mimi kama mimi. Nikaja kwenye hii madhabahu nikamwomba Mungu, nikaenda nikafanya mtihani na nikafaulu vizuri kwenye kozi yote, hamna alopata maswali.
Shangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu.
Pia nilikuja hapa mwezi wa 8, nilikuwa naumwa. Yaani siwezi kusimama hivi nikaongea kama dakika 5 siwezi, kutembea siwezi. Nikawa nakuja nakaa kule nyuma kabisa. Nikawa namuomba Mungu, namuomba Mungu, nashiriki meza ya Bwana. Mwisho wa siku nikaja kujikuta nimesimama na sifu na abudu na naomba.
Yesu ashangiliwe tena.
Pia nilikuja hapa ile Jumatano ya kuondoa wasimamizi kwenye maisha. Kuna mguu ulikuwa unanitesa. Roho Mtakatifu akaniambia kaa, ombea mguu. Nikakaa pale nikaombea mguu wangu, kuanzia hapo umepona na uvimbe umepotea.
Amen.
Pia nilikuja hapa nilimwombea mdogo wangu alikuwa anafanya mtihani wa darasa la 7, amefaulu vizuri na anatarajia kwenda form 1.
Amen. Yesu ashangiliwe tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa naumwa, nilikuwa na kansa kwenye ziwa upande wa kushoto, Mungu ameniponya. Cha pili,
Ulikuwa na nini?
kansa.
Kansa.
Ndio. Cha pili, nilikuwa nasumbuliwa na uti wa mgongo, pingili zilikuwa zinasumbua. Ninamshukuru Mungu ameniponya.
Wow.
Pia namshukuru Mungu ameniponya kiuno. Nilikuwa na shida kiuno, ikifika usiku na kufa ganzi, lakini namshukuru Mungu ameniponya.
Hebu mshangilie Yesu kwa uponyaji wa ajabu unaotisha. Mshangilie tena Yesu. Thank you.
Pia tena Mungu namshukuru ameniponya kizazi. Kizazi changu kilikuwa kina shida, kinacheza kama kuna mtoto anacheza. Nikienda hospitali namwambia Mungu mimi na imani na wewe. Mungu ameniponya.
Wow. Thank you.
Pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mdogo wangu wa kiume. Alikuwa kuna roho ya ushoga ilikuwa inamnyemelea. Sasa mimi nilipokuwa namuona mdogo wangu ninakosa amani. Namwambia mama, mbona mimi nakosa amani na mzigo wa kumwombea mdogo wangu? Sasa wakati nikizidi kumwombea anawakaribisha wanaume kwenye geto yake, nakosa amani, natamani niingie. Naambia mama, natamani hata kwenda kumchungulia anafanya nini. Ghafla akaanza kunyoa mtindo ambao duniani sijauona. Ananyoa yani dudanga kote katikati anaacha nywele. Nikamwambia mama, hii ni nini? Hii sio kitu cha kawaida. Nikamsihi Roho Mtakatifu akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia nifunge siku 21. Wakati naanza kufunga mdogo wangu ananipiga. Yaani naomba usiku, asubuhi ananipiga. Nikazidi kumsihi Mungu, nikaona mdogo wangu anaanza kubadilika. Siku moja akanifuata akapiga magoti akaniambia, mdogo dada yangu nakushukuru kwa sababu kuna roho ilikuwa inanyemelea. Tukawa tunazidi kumshukuru Mungu, ikawa ni roho ya hofu, wasiwasi. Naambia mama usiogope, Mungu atampigania. Sasa hivi naweza kuona ana kampani ya wanawake.
Wewe hujaelewa lakini Yesu anaelewa. Tumshangilie Yesu. Amen. Anayefuata, anayefuata, anayefuata.
Pia namshukuru Mungu ameniondolea roho ya mauti. Kuna siku nilikuwa navuka barabara na kuja hapa nikastaki barabarani, miguu ikataa kwenda kurudi. Nilikuwa na wenzangu na kuja nao wakawa wananicheka, lakini namshukuru Mungu Costa ilikuwa inakuja ikasimama, sikufa. Hadi sasa hivi mimi ni mzima. Sifa na utukufu namrudishia Bwana.
Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nina mengi ya kumshukuru Mungu ila nitashuhudia machache. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniepusha na roho ya mauti. Ni mara mbili nilikoswakoswa na ajali hapo Kimandolu asubuhi wakati nataka kwenda kazini. Mara ya kwanza ni toyo ilikuwa inigonge, lakini namshukuru Mungu, yani ilipita kama vile yani iliniacha usawa wa mimi na mikono yangu nilivyosimama hivi, ikapita. Nilitetemeka sana, nikafika kazini nikamuuliza Mungu ni nini hichi. Mara ya pili haisi maeneo lile lile wakati nataka kupanda gari niende kazini, nayo namshukuru Mungu alizuia ile mauti haikunipata. Shuhuda wangu wa pili, ninamshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Nina binti yangu wa kwanza, firstborn wangu. Yaani ilianza kama utani wakati akiwa shule ya msingi darasa la 7, analalamika mama miguu inaniuma inaniuma. Nikawa napuuzia. Kile kitu kikaenda, alipofika form 1 ameenda shule, akarudi akaniambia mama miguu inaniuma kwenye magoti. Nakumbuka nilimpeleka Kaloleni. Nilipomfikisha Kaloleni, daktari akaniambia mtoto achomwe sindano za kwenye magoti. Nilikataa kile kitu, nikarudi nyumbani. Nikakaa. Nikasema sasa ni nini hichi, kama ugonjwa haujaonekana mimi nifanye nini? Nadhani ilikuwa kuna roho ya kupuuzia ili mabaya yaendelee. Nikakaa, mtoto akaenda. Alipofika form 2 mwaka huu kwenye mwezi wa 4, lile tatizo likatoka kwenye miguu likashuka miguuni huku chini, likatoka kwenye magoti likashuka chini. Miguu ikavimba kama vile mjamzito yule ambaye ana pressure. Ukiminya mtoto hivi miguu inabaki tundu, inaenda inajaa polepole inarudi. Nikaenda hospitali. Nakumbuka siku hiyo nilishinda naye hospitali siku 2 mfululizo. Nikamfanyia vipimo. Daktari ananiambia moyo hauna shida, figo hazina shida, mtoto hana shida. Kama akiendelea hivi mrudishe tumpe soksi. Nikarudi nikamwambia Mungu hapana. Nikaanza, niliokoka mwanzo, nikarudi nyuma. Ndipo nikaanza nikasema sijekuwa ni Mungu.
Hebu tuambie kile ambacho Mungu alifanya.
Baadaye nikampeleka kwenye maombi, akaombewa, akarudi shule. Ile miguu ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Juzi amefunga shule amerudi, kumbe kuna viatu nadhani adui alivipiga.
Yesu akafanyaje kwa mtoto?
Kweli namshukuru Mungu, Yesu amemponya.
Hebu mshangilie Yesu kwa uponyaji.
Nililia na Mungu kwenye ile kongamano la mwisho, nikamwambia Mungu unaweza. Nilimwambia kama ya Ayubu, wewe najua unaweza kuyafanya yote na wala kusudi lako haliwezi kuzuilika.
Kwa kuwa Yesu ametenda, ashangiliwe tafadhali.
Kwa kuwa Mungu ametenda.
Yesu amemponyesha mtoto, ashangiliwe tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu huu kwa sababu anazidi kunitendea mambo makubwa sana. Yaani naomba yani mzidi kukaa katika madhabahu hii mkamtumikie Mungu kwa sababu anatenda. Kwa kweli Mungu amenitendea mambo mengine ya ajabu tena. Mdogo wangu huyu Jackie aliotoka kuongea sasa hivi hapa, kuna siku nilikuja huku Kimandolo, akaniambia dada, kuna siku utakuwa na saluni yako mwenyewe. Yaani aliongea hivyo lakini ikatokea kweli. Namshukuru Mungu kwa sababu mdogo wangu wa mwingine ambaye anakaa da ambaye ananifuata mimi alinipigia simu siku niko kanisani, lakini hakunipata. Nilivyorudi kanisani nikamtafuta, akaniambia dada, nina dryer nataka kukupa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Na lingine pia, mume wangu alikuwa ameokoka lakini pia alirudi nyuma. Lakini hapa juzi mume wangu aliniambia, mke wangu, haya yote ninayoyapata ni mapigo, kwa sababu anatoka vitu vya ajabu ajabu mwilini, mara vidonda vya ajabu. Tukajua ni kansa, akamwambia nenda hospitalini. Lakini juzi aliniambia, mke wangu, sasa ninamrudia Mungu
Hebu mshangilie Yesu. Amen.
kwa sababu haya ninayoyapata ni mapito. Na kweli juzi nilirudi Moshi mara moja, alafu nikarudi tena. Nililala kule na usiku tulikaa tukaomba wote pamoja. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii kwa kuwa amenitendea mambo makubwa sana.
Baba amepona, saluni imepatikana, mshangilie Yesu. Thank you.
Shalom.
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 Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea mambo ya ajabu sana kwenye maisha yangu. Jumamosi iliyopita kuna mdogo wangu alikuwa ananifuata, alikuwa ameanguka juu ya mwembe. Sasa alianguka juu ya mwembe akaumia sehemu ya shingo na mkono, aliletwa hapa Mount Meru. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba umtoe mdogo wangu salama hospitalini kwa sababu ndio huyo huyo ndo anayo. Lakini Mungu alimtoa salama kweli. Napenda kumshukuru Mungu sana.
Hebu mshangilie Yesu kwa ulinzi. Amen. Anayefuata?
Na pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuninunulia mtu potesho kwenye maisha yangu.
Wow, mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana madhabahu hii. Kwenye familia yangu kulikuwa kuna magonjwa yanayofanana. Bibi alizaa watoto wake wote wa kike, akazaa tu mmoja wa kiume. Bibi alikuwa akiumwa na mguu na watoto wake wote wa kike walikuwa wakiumwa na mguu. Wa kiume hataki kuumwa na mguu, anatakiwa avunjike mguu. Lakini namshukuru Mungu, nilivyokuja kwenye hii madhabahu, Mungu akaepusha mbali hilo jambo. Kuanzia leo hamna anayeumwa mguu au anayevunjika mguu.
Mshangilie tena Yesu. Thank you.
Namshukuru tena Mungu, babangu alikuwa amejenga ila aliacha nyumba kumalizia. Alivyotaka tu kumalizia hivi akapata ajali. Mungu akamsaidia, amepona na nyumba yake kashamalizia. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Yesu ni mwema.
Namshukuru tena Mungu, nilivyomaliza hivi darasa la 7, nilikuwa natamani kuendelea kusoma, lakini nilitamani kusoma shule za private. Sasa mamangu akaniambia hana ada ya kulipia, maana kuna vitu vingine anatakiwa agharamie. Nikamwomba Mungu anitafutie sponsored atakayenifadhili ili anisomeshe. Jumatatu akaja kaka fulani hivi alikuwa ametokea German. Akaja akasema, hai, nilikuwa nakutafuta sana, nimezunguka Arusha nzima nakutafuta. Akaja akakutana na rafiki yangu tuliwahi soma naye darasani. Huyo rafiki yangu ndo akamleta kwetu, akasema nimekutafuta ila ndo nimekuja kupata kumbe hapa ndo kwenu. Nikamwambia hapa ndo kwetu, karibu. Akaja, Mungu akamsaidia akamwambia nataka nikusponsor, lakini tuangalie kwanza maana bado sijafikiria. Ilivyofika Jumatano asubuhi simu ikapigwa kwenye WhatsApp. Alikuwa ni mfadhili wangu ambaye alinisponsor before lakini aliacha. Akanipigia simu akaniambia nataka nikufadhili, lakini kwenye kufadhili kwangu nataka nikuchukue ukasome mbali. Yawezekana ukasoma nchi za nchi au unakuja kusoma huku huku Tanzania. Namshukuru Mungu sana maana ameniambia nitaenda kusoma maybe huko Germany ambapo anakaa yeye au nitasoma huko.
Hata kama ulisoma bomba mbili, mpe Yesu makofi ya shukrani. Thank you.
Namshukuru Mungu sana.
Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana mtumishi alaita darasa la nne akawaombea na akawaombea kwamba nyie mtafaulu mtihani wa taifa, na namshukuru Mungu nimefaulu mtihani wa taifa kwa huu mwaka mpya naingia darasa la tano.
Mshangilie Yesu. Thank you. Anayefuata?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Daudi Peter Masi. Nimetoka Moshi. Kijiji kimoja kinaitwa Chemka huko Milikam na Wamasai huko ndani ndani. Nimekuja leo nyumbani kwa Baba. Nimekuja kumshuhudia huyu Mungu. Mimi nilikuwepo nisiwepo leo. Mimi nilikuwepo nisiwepo Baba. Baba mtumishi, nashukuru sana. Nimemwona Mungu wako. Kama mnavyoniona mimi hapa hivi. Nakumbuka nilikuja kipindi cha nyuma hapa Baba, kama unanikumbuka, ilikuwa usiku tuliowasiliana nikiwa na shida. Nilikuja hapa ndo palikuwa panajengwa, ukanipa chakula, ukaagiza vijana wanisindikize hadi stendi Baba, kama unanikumbuka, ukanipa chakula Baba. Niliporudi nyumbani, baba yangu mdogo, maana mimi sina wazazi, Akasema nimesikia umeenda huko kwa hao watu wa uongo. Akanifukuza mimi na mke wangu na watoto wangu. Baba alinipiga sana, nikawa natapika damu, naharisha damu. Nilizidiwa sana, kijiji kikachanga, nikapelekwa wilayani, ikashindikana baba. Nikapelekwa KCMC, wakaniweka mirija ili kutoa ile damu isiende kwenye mapafu. Wakati nilikuwepo KCMC, nikakumbuka sauti ikaniambia, kwa nini unakufa? Yuko mtumishi ambao nilikupa kama baba. Nikageuka nikamwambia madaktari, nitieni mke wangu nje. Wakasema hali yako tulia, wamenifunga huku na huku, maana ile mirija ilikuwa inaniuma sana. Nikahangaika, lakini kwa daktari alionisikia, sauti ikaniambia usiogope. Nikafunga macho nikamwambia Baba, naomba mtumishi wako Onesimo niombee baba. Baba, naomba uniombee, mimi sitaki kufa, sitaki kufa. Nikasikia baridi, kitu kama baridi ikashuka, nikatikiswa. Madaktari wenyewe wakashtuka. Kwa kweli nimekuja kumshuhudia Mungu, mimi nimepona.
Shangilie Yesu. Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yangu mdogo akasema nitakuonyesha. Ulikatwa mguu, unajua nani alisababisha? Nitakuonyesha. Basi akajaribu tena, akaanza, nikashangaa tena niko nyumbani, mguu niliokatwa ukaanza kuota mauvimbe. Ukaanza kuota mauvimbe malengelenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaanza kuota malengelenge.
Anyway, okay.
Kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo wote unaona huko kulioza.
All right.
Kulioza.
All right. Cha kwanza Yesu alikuponya. Tuachane na baba mdogo na baba mkubwa. Jambo moja tunalojua, Yesu alifanya nini? Alikuponyesha ukatoka wapi? Hospitali, na leo utaondoka na chakula kingine kama siku ile. Amen. Aje sasa tu. Thank you. Thank you.